Haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitazama na kuifuatilia Dar Town TV, mimi niseme shout out to you na asante sana. Mwambie na rafiki yako kwamba eneo pekee ambao unaweza ukapata habari za michezo na burudani ni sehemu pekee, ni Dar Town TV. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe na ikupiti kila siku. Hakikisha tu kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV right now, chini hapa kuna neno limeandikwa subscribe. Ukishaligusa neno limeandikwa subscribe, unakuwa tayari umeingia kwenye familia pana sana ya kuweza kuhabarika kwa habari za kimichezo na burudani. Ebana, miongoni mwa taarifa za kimichezo ambazo zimetrendi sana ni kuhusiana na interview aliyoifanya Cesar Lobi Manzoki, no doubt kwa kipindi takribani cha miezi 3 mfululizo katika kiwanda cha mpira wa miguu nchini Tanzania. Jina la striker wa Vipers Lobi Manzoki limeendelea kutrend sana na kuhusishwa na kujiunga na miamba wa Kariakoo Simba Sports Club. No doubt kwa performance aliyoionyesha Cesar Lobi Manzoki kunako ligi ya Star Times Premier League ambayo ni ya Uganda Premier League, unaweza ukasema hivyo. Ameibuka mfungaji bora, yani top scorer na mchezaji bora wa ligi hii. Ni quality ya tofauti sana, na kwa siku za usoni Simba imeachana na mastrika wake wawili MK14 Kagere ambaye alikuwa na heshima kubwa sana, ambaye tayari ameshajiunga na Singida Big Stars pamoja na Christopher Mutshimba Mugalu, na watu wengi wakitarajia kwamba Cesar Lobi Manzoki ni sehemu sahihi, lakini changamoto pekee ambayo wamekutana nayo Simba Sports Club ni kwamba mkataba wa Cesar Lobi Manzoki utakwenda kukwama mwezi wa 10, ambayo Vipers kwa tetesi za ndani wameiomba Simba takribani dola 50,000 ili tu kumalizana issue ya Cesar Lobi Manzoki, na klabu ya Simba imepiga hesabu kali iwaje walipe dola elfu karibia 50 iwapo mchezaji anaelekea kumaliza mkataba wake mwezi wa 10 na atakuwa kama mchezaji huru. Kwa stori za ndani kabisa zilizoifikia Dar Town TV iko hivi: mabosi wa Vipers walikaa kikao na mmoja mabosi wa Simba ambaye anafahamika kwa jina la Crescentius Magori kujadili mustakabali wa Cesar Lobi Manzoki, ambao pia mazungumzo yao yamekuwa kwenye siri kubwa sana. Lakini mshtuko ulikuja kutokea pale Cesar Lobi Manzoki aliposafiri na timu yake ya Vipers kutoka Kampala, Uganda kuja Dar es Salaam, Tanzania kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga. Mashabiki wa Simba walikuwa na sintofahamu kubwa sana iwapo jana Cesar Lobi Manzoki angeichezea Vipers. Walikuwa wanahoji, je, anacheza Jumamosi na Jumatatu je? Huku za ndani ndani zikienea kwamba Cesar Lobi Manzoki ameshamalizana na klabu ya Simba. Lakini jana baada ya mechi kati ya Yanga dhidi ya Vipers, waandishi wa habari walimfuata Cesar Lobi Manzoki kutaka kujua kulikoni na Simba Sport Club. Manzoki alikiri wazi kabisa kumekuwa na mawasiliano kati ya klabu ya Simba na klabu yake ya sasa ya Vipers, na yeye pia anaheshimu mkataba na Vipers kwani ameshafanya nao kazi, ila anachojua pia wakala wake wapo kwenye hatua za mwisho kujiunga na Simba. No doubt, jana pia kupitia Instagram ya Cesar Lobi Manzoki alionyesha mshtuko mkubwa huku akijirekodi na video yake akisema kwamba endapo atatua Simba atawafunga Yanga nje ndani, jambo ambalo mashabiki wa Simba pia wamekuwa na shauku nalo kubwa, kwani kuna dabi nyingi zimepita. Siku hizi Simba anaonekanika kama ni kibonde mbele ya mtani wao. Cesar Lobi Manzoki ataenda kuvaa namba 9 pale mbele, ni suala la kusubiri, lakini wenyewe wanasema kesho ni Simba Day na kutakuwa na big surprise, na za ndani wanasema kwamba surprise kubwa itakuwa ni ya Cesar Lobi Manzoki, huyu player mwenye quality kubwa sana, na wengi wamfahamu Cesar Lobi Manzoki. Pia amewahi kukipigia vilabu vya AC Vita Kinshasa ya kule Congo DRC. Bana, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, karibu sana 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 kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na notification yetu immediately pale tu tunapokuwa tumezikuwa uploaded.
My name is Big Boy Joe. Unaweza kunifollow kwa Instagram kama BigBoyJoe_TZ, na kule pia kuna kuwa na mengi sana sana sana. See you and bye bye.